Asifiwe na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mi naitwa mchungaji na mwonaji Elijah wa kanisa la Kisima cha Uzima. Nataka niongee na wewe jambo asubuhi ya leo. Kuna watu ambao wapo katika maisha yako, lakini kazi yao ni kukupeleleza wewe na kupeleka taarifa kwa maadui zako. Nataka nikupe tahadhari ya kwamba kuwa makini na kila unayeongea naye. Si kila unayeongea naye anayafurahia yale unayoyaongea. Wengine wametumwa. Kabla sijasoma andiko, nikukumbushe kwa habari ya Delila kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Utaona habari ya Delila na Samsoni. Delila alikodishwa na Wafilisti ili aende akambembeleze Samsoni na kumchunguza, yani kumpeleleza, ili apate kujua asili ya nguvu zake, ili Wafilisti waweze kumshika na kumtesa na kumfunga. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye maisha yako wanaweza wakawa ni marafiki wa karibu. Kumbuka Delila alikuwa ni mpenzi wa Samsoni. Wanaweza wakawa ni marafiki wa karibu, lakini kumbe wapo kimaslahi, wapo kwa ajili ya kukupiga bei. Ni kama yule Iskarioti, yupo na Yesu lakini hataki Bwana Yesu afanikiwe katika huduma yake. Alipomwagiwa tu mafuta miguuni, tayari jamaa akakwazika ndani ya moyo, akatafuta namna ya kumpiga bei. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha yako inafaa uwe nao makini sana, na Roho Mtakatifu akufunulie kwa jina la Yesu. Si kila uliye naye kwenye maisha yako anakufaa. Wengine kwa mtazamo wa nje wanaonekana wanakufaa sana, lakini lazima ujaribu kuangalia kwa mtazamo wa ndani ya kwamba je, huyu ni destiny helper ama ni killer, ni silent killer aliyetumwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuchukua information za maisha yako na kupeleka kwenye madhabahu za shetani kwa ajili ya kufungwa. Naomba nisome kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 20. Maandiko anasema wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi na mamlaka ya liwali. Walimtumia Bwana Yesu wapelelezi waliojifanya watu wa haki ili wamnase katika maneno yake. Kwa hiyo kuwa makini na maneno unayoongea. Unaweza ukaongea maneno ukidhani ya kwamba wale wanaokusikiliza wanapendezwa na maneno yale ama wanafurahishwa na maneno yale, kumbe wapo kwa ajili ya kuchukua yale maneno na kwenda kukushtaki nayo mahali. Unakuja kushangaa tu, jamani, mbona mimi nahukumiwa kwa jambo fulani? Kumbe wale wale unaowaamini sana, unaowaeleza mambo yako ama wanaokusikiliza kile chako leo, ndio hao waliochukua information wakazipeleka mahali kwa ajili ya kukufunga. Kwa hiyo nakusihi kwa makini na maneno unayoyaongea mbele za watu. Jitahidi kila neno unaloliongea mbele za watu liwe perfect, liwe zuri, ili usiingie katika hukumu. Isitoshe, hata mbinguni baadaye tutakuja kuhukumiwa kwa maneno tunayoyaongea, kwa sababu maandiko yanasema maneno tunayoyaongea yanahesabiwa. Kila neno tunaloliongea linahesabiwa. Mungu akubariki sana, nikutakie asubuhi njema. Mimi naitwa mchungaji na mwonaji Elijah wa kanisa la Kisima cha Uzima. Kuwa makini na maneno yako. Kwa msaada wa maombi na maombezi na ushauri na mafundisho, unaweza kunitafuta kwa namba 0746 00 22 66, 0746 00 22 66. Mungu akubariki sana, lakini pia usiache kusubscribe na kushare na kulike na kucomment kwenye YouTube yetu ya Elijah-TheSeer. Mungu akubariki sana. Shalom.